Mustakabali wa tume ya IEBC kuhusu watakaohudumu kama makamishna uko mikononi mwa jopo la uteuzi lililoteuliwa na Rais Uhuru Kenyatta. Wiki jana, Rais Kenyatta aliukubali uamuzi wa mahakama na kubatilisha uteuzi wa Dorothy Jemator ambao koti iliarifiwa kuwa uteuzi wake haukufuata sheria. Nafasi yake ilichukuliwa na Morris Kimuli.
Vijana power! Power.
Kabla ya kivumbi kuanza, kundi la vijana limejitokeza na kutangaza matarajio yao kwa jopo hilo ambalo tayari lilikuwa limetangaza zaidi ya watu 600 watakaofanyiwa tathmini.
We have got Article 10 that talks about every appointment should actually have the face of Kenya. The face of Kenya is not just ethnic, it is also demographical, as in Kenya has got children, Kenya has got young people who, by the way, are the people who roll the cogs of this country. This country's economy rolls on the cogs of young people. They are the people who protect our space, airspace. They are the people who wake up in the morning to work. They run everything except in the management of public affairs.
My prayer is that the president is going to leave a good legacy by helping us get a youth advocate or a youth commissioner who is going to represent our interests as youths.
In Kenya we have more than 75%, I mean, more than 75% of the population below that 5 years. These people have never been represented anywhere on the table.
Katika kile kinaonekana ni kushughulikiwa kwa uamuzi wa mahakama dhidi ya IEBC kuhusiana na idadi ya makamishna wanaohudumu, jopo limetakiwa liharakishe shughuli yake na kuwasilisha majina kwa rais.
Higher voter apathy among the youth has always been our concern, and this can only be cured if there is a youth commissioner who would relate and understand his peers, thus coming up with youth-friendly policies that will encourage youth participation in the electoral processes.
Tunataka uwakilishaji pale katika tume ya IEBC kwa sababu tuna shida nyingi sana tunaposema kwamba vijana, tuna shida nyingi ambazo vijana hukumbana nazo haswa wakati ambapo wanataka kuwania viti, wakati ambapo pia wanapiga kura, tunapata kwamba maslahi yetu hayajawakilishwa na hatuna mtu ambaye anaweza wakilisha maslahi yetu.
Two of them, most preferably one lady and one gentleman, to represent us in the IEBC.
Matakwa ya viongozi hawa vijana ni sehemu ya ushauri unaopewa jopo katika kuchagua wanaofaa na kustahili kuwa katika tume ya IEBC ili kuwe na uongozi wenye uadilifu. Martin Opio, K24 TV.